Ndugu watazamaji wa Habari Njema Channel, karibuni tena katika kipindi chetu cha maisha ya kiroho. Kwa siku ya leo, naomba tuangalie, tujifunze kuhusu sala. Sala ni nini? Sala, tunasema sala ni maongezi yetu na Mungu, ni mazungumzo yetu na Mungu, ni kuinua mioyo yetu kwa Mungu na kuongea naye. Sala, tunaposema kuongea na Mungu, hatuongei na Mungu kama tunavyoongea na mwanadamu kawaida, lakini tunaongea na Mungu kwa sababu yeye ni roho tu, haonekani, hashikiki. Ndio maana tunasema tunaongea na Mungu kwa njia ya sala. Lakini zipo, mtu anaweza akasema naongea na Mungu kwa namna yake mwenyewe. Mwingine anaweza akasema nawasiliana na Mungu, au anajibwaga mbele za Mwenyezi Mungu, au anajiweka chini ya ulinzi wa Mungu, au anajinyenyekesha mbele za Mwenyezi Mungu, au anaomba msaada kwa Mwenyezi Mungu. Hizo zote ni namna za mtu kusema niko na sali. Tuangalie kwa nini tunasali sasa, au malengo ya sala. Tunasali ili kumwabudu Mungu, kumshukuru Mungu, kuomba neema na baraka kwa ajili yetu na wenzetu. Tunaomba msamaha. Tunaposema kuabudu, tunamwabudu Mungu. Tunamwabudu Mungu kwa sababu sisi ni viumbe wake. Ni yeye peke yake ndiye anayepaswa kuabudiwa, si kiumbe kingine. Tunasema tunamshukuru Mungu kwa sababu sisi tumeumbwa na Mungu. Kuumbwa kwetu na Mungu, tunapaswa kumshukuru kwanza kwa zawadi hiyo ya kuumbwa. Anatutendea mambo mengi, anatulinda kwa mambo mengi. Mtume Paulo anasema shukuruni kwa kila jambo. Kumbe tunapaswa kushukuru hata kwa jambo lisilo jema ambalo unaona kwamba hapo sio nani, yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, huenda au anakupima. Lakini vile vile tunasema tunaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Sisi ni wakosefu mbele za Mwenyezi Mungu. Hakuna kiumbe chochote ambacho kinaweza kikasema mimi ni mkamilifu, au mwanadamu ambaye anaweza akasema mimi ni mkamilifu kwa Mwenyezi Mungu. Sisi sote ni wakosefu, tunamkosea Mungu kila kukicha. Kumbe tunapaswa kuomba msamaha. Tuangalie aina za sala. Kuna aina mbalimbali za sala na kuna mitindo ya sala. Kumbe tukiangalia aina za sala, aina za sala ni kuabudu, kushukuru, kuhimidi au baraka, kuomba, kuombea na vile vile tunasema kusifu. Lakini kuna sala zingine za mishale. Tukiangalia sala za mishale, mtu anasema Mungu wangu, Yesu na Maria. Kumbe kumbuka kwamba hapo umesali. Wewe hujitambui kwamba umesali, lakini mbele za Mwenyezi umesali, umejiinua mbele za Mwenyezi Mungu. Sasa hayo yote Tunayoyaongelea aina hizo za sala yanatuweka mbele za Mwenyezi Mungu. Tunajijua kwamba sisi tunapaswa kunyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu. Tuangalie mambo au tuseme vitu tunasali tunapata manufaa gani? Ninaposali mimi ninapata manufaa gani? Aha, kumbe unapata neema nyingi na baraka tele. Tukiangalia Mtakatifu Teresia wa Kalkuta, Mtakatifu Teresia wa Kalkuta alikuwa anapenda kumwomba Mungu, alipenda kusali na alijiweka mbele ya miongozo ya Mwenyezi Mungu. Mtakatifu Teresia katika shughuli zake alizokuwa anazianzisha, Mtakatifu Teresia alipenda kwanza kumshirikisha Mungu. Mtakatifu Teresia wa Kalkuta alipoanzisha shirika lake alikuwa hana hata shilingi moja katika benki. Na Mtakatifu Teresia wa Kalkuta yeye alipenda kuwasaidia maskini. Shirika lake ni kwa ajili ya kuwasaidia maskini, lakini yeye hana, lakini alijua anapomwomba Mungu atapata. Mtakatifu Teresia wa Kalkuta siku moja akiwa konventini, sasa sister mwenzake anakuja anasema hatuna chakula katika huko jikoni, chakula jioni ya leo. Akasema sasa tufanyeje? Akasema, akamwambia yule sister, naomba tusubiri kidogo. Baada ya kusubiri kidogo, yule sister akamwambia, niende niwaambie hawa wenzetu wahitaji, hawa maskini kwamba hatuna chakula. Sister akamwambia subiri, nenda kwa Yesu wa Ekaristi kanisani kasali, na mimi naendelea kusali. Muda si muda akasikia mtu anagonga mlango, akakuta chakula kipo na ni mtu ameleta mchele wa kula siku hiyo. Lakini siku nyingine Teresia huyu wa Kalkuta alipokuwa katika shirika lake akasikia wanamwambia chakula, wale wapishi wa jikoni, chakula hakipo chakula. Lakini baada ya muda kidogo akasikia shule zimefungwa. Ghafla shule zimefungwa, wakaletewa mikate, jamu na siagi. Hakuelewa kwa nini shule zimefungwa. Hivi vitu serikali ikasema hivi vitu ambavyo vilikuwa ni vya kupika vipelekeni katika shirika la Mtakatifu Teresia wa Kalkuta ili wale wahitaji wale. Kumbe haya yote tukimwomba Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe ndiye anayefanikisha. Kumbe katika kusali na kujiweka kwenye mwongozo wa Mwenyezi Mungu tunapata mahitaji yetu. Kumbe tunapaswa kusali kila daima.
Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika kipindi kitakachofuata cha maisha ya kiroho, tuweze kujifunza namna ya kujinyenyekesha mbele za Mwenyezi Mungu, kujiweka kwenye miongozo ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye anasema, mimi simtupi mja wangu. Naitwa Katekista Mikaeli Anthony Mdonyela. Na waomba msiache kusubscribe, kucomment na kulike katika kipindi cha Habari Njema Channel. Tumsifu Yesu Kristo.